Kwa nyudhuru mbalimbali. Kuna ambao kwamba ni wagonjwa, kuna ambao kwamba wameshikika kwa nyudhuru mbalimbali kuangalia wagonjwa wao, kuna wale ambao kwamba wameshindwa kuja kutokana na nyudhuru mbalimbali, kuna wale ambao kwamba pia Mwenyezi Mungu amewachukua amewapeleka katika darul akhira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale ambao kwamba ni wagonjwa wapone, warudi katika hali zao za kawaida, tuweze kujumuika nao katika nyakati zingine. Inaelezea hubbul watan, kupenda miji yetu. Hubbul watan inafungamana na kuipenda miji, inazungumzia kuipenda miji yetu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'awanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal udwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusaidiane katika kutenda mema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo hapo akatuambia wala tusisaidiane katika uovu na uadui. Tusaidiane kwanza katika kutenda wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasaidiana vipi katika kutenda wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni yule kusaidiana kutenda wema ni yule ambaye kwamba anacho ampe yule ambaye hana, ni yule anayejua amkumbushe ambaye kwamba hajui. Huko ndiko kusaidiana katika wema. Na kusaidiana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukumbushana, kukumbushana katika maamrisho mbalimbali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo utamuona Muislamu mwenzako ameenda kombo, basi huna budi kufanya nini? Kumrudisha katika njia ambayo kwamba tumeambiwa tusimame. Huko ndiko kusaidiana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala albirri ala alithmi wal udwan, wala tusisaidiane katika kutenda uovu. Mtu ataka kumdhulumu mtu ukamsaidia katika kufanya hivyo, ukamuona mtu ataka kufanya jambo baya ukaenda kumsaidia, hiyo ni mbaya, ni jambo ambalo kwamba limezuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kufanyiana uadui. Tukizungumzia katika swala la kuipenda miji, tutaangalia kuna vitu ambavyo kwamba hutegemeana. Kitu lazima kimtegemee mwenzake. Raha inahitajia amani. Hauwezi ukakaa katika eneo ukawa na raha lakini ukawa huna amani, huwezi kupata raha. Popote ambapo kwamba utakuwepo lakini huna amani, huwezi kuipata raha. Na popote ambapo kwamba kuna amani, basi raha inapatikana. Tuangalie namna tunavyoishi katika mji wetu na tuangalie miji ya wenzetu namna wanavyoishi. Tuangalie ile miji ambayo kwamba haina amani, tuangalie namna wanavyoishi, na sisi tuangalie miji yetu ilivyo na namna tunavyoishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi wanadamu ni viumbe wa ajabu sana. Tunaweza tukawa sehemu tupo kuna amani nzuri tu, lakini pale pale kwenye amani watu wakaona na sehemu nyingine kuna hakuna amani, lakini wakatamani yale yanayofanywa na wale, na wao wanatamani siku moja itokee kwao, bila kwamba hawajui madhara yatakayotokea ni madhara ya aina gani. Hawajui, hawazingatii yale yanayowafika wenzao kwamba yanaumiza kiasi gani. Watu wanalalamika, wanateseka. Wewe katika mji wako unatembea unavyotaka, Unaamka unavyotaka, unafanya kazi unayoitaka, hakuna mtu anayekuzuia, hauwezi kukutana na kipingamizi chochote njiani cha kukuzuia usifanye maisha yako ya kawaida, lakini bado hutaki. Ukiangalia katika miji ambayo kwamba haina amani, huwezi kuona, manake unaona wale watu wanaoishi katika yale maeneo namna wanavyohangaika. Lakini sisi miji yetu ina amani, tunaichezea. Hatuwezi kuona kwamba tunaichezea amani mpaka itupotee. Hatuwezi kuona kwamba tunaenda kinyume na desturi zinavyotakikanwa ili kutengeneza miji yetu mpaka tuende kombo kiasi cha kwamba manake kumeharibika, ndio tushtuke kwamba kumbe tulikuwa tunaenda vibaya. Sasa kabla ya sisi kuja kushtuka tukiwa ndani ya matatizo, lazima tushtuke kabla matatizo hayajatufika kisawasawa. Katika historia za miji, mji huu wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhifadhi kwa mambo mengi sana, lakini kila siku zinavyozidi kwenda, kila miaka inavyozidi kusogea, tunazidi kutoka katika mistari na Mwenyezi Mungu anazidi kututoa na kutaka kutuletea yale tunayoyataka sisi. Tumekubali kuiachia miji ishikwe na watu ambao kwamba sio wenyewe. Tumekubali zile desturi ambazo kwamba zilikuwepo ambazo zinafanya amani isitoweke hata kwa chembe moja, zote sasa hivi zimekuwa zimeshikwa na watu ambao kwamba hawatakii mema miji yetu. Sisi tukiwa tuko wapi? Mambo mbalimbali ambayo kwamba hayana misingi, hayana maana, yanapelekea tunaingizwa katika vitu ambavyo kwamba si vitu ambavyo kwamba ilifaa sisi tuwe ndani. Mizozo, kugombana bila sababu za msingi, kama walivyokuwa wanafanya majahilia kabla ya Uislamu, walikuwa wanapigana tu bila sababu za maana. Mtu amemchokoza kidogo mtu, hata kama hakukusudia, basi itatokea ugomvi mkubwa baina ya aila na aila nyingine. Mtu wamekaa wamepiga stori kidogo, wamepishana kauli, ule ametoa panga, ule ametoa fimbo. Haya yote ni mambo ambayo kwamba tumeingiziwa katika vichwa vyetu, tumeingiziwa katika miji yetu kwa ajili ya kuharibiwa kile ambacho kwamba tuko nacho, na sisi hatufikirii hilo. Imefikia wakati wale ambao kwamba wameziasisi amani, sisi tunawatukana. Kisha watu wanakemea amani, baada ya wao kuondoka katika ulimwengu, tunawaona wao walikuwa ni wajinga, sisi ndio tuna akili. Wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongezee daraja huko waliko, na waliobaki Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Wametuwekea misingi ambayo kwamba lau tutashikamana na misingi hiyo hatutokuja kupotea kabisa. Lau tutashikamana na njia ambazo kwamba wametuwekea, basi sisi tutaingia katika mstari mzuri na kila kitu chetu kitarudi kama kilivyokuwa. Imekuwa mpaka watu wa nje sasa huwatukana wanazuoni waliotoka huku. Ndio Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa sana mawe, lakini isizidi mpaka ikafikia wakati manake mkawaudhi wenyewe, na wenyewe sasa wenye kuudhiwa labda pengine hawana habari. Kama yule mtu ambao kwamba anatukanwa sio baba yako, anayetukanwa sio mjomba wako, wala huna undugu na yeye wote. Je, sio mtu wa kwenu? Je, yeye sio shehe lenu? Hata kama mtu anajitokeza anamtukana mwanachuoni mkubwa mwenye badawi, anamtukana. Juzi katika kuangalia angalia katika mtandao niliona mtu anazungumza maneno ambayo kwamba Nilitamani nimuone wakati anazungumza, na anazungumza haweki hata picha, hajulikani ni nani, unasikia sauti. Miongoni mwa maneno yake aliyozungumza anasema mwenye Badawia hajawahi kusujudu hata siku moja kumsujudia Mwenyezi Mungu, ila kazi yake ni kwenda maziarani, kwenda kuabudu. Na wewe unayozungumza mazungumzo hayo una miaka 40 wewe katika maisha yako yote ulioishi duniani, na mwenye Badawi tangu aondoke ulimwenguni ana zaidi ya miaka 70. Au ulimuona wapi? Haya yote yanarushwa huku kwa sababu kumeonekana kuna utulivu. Yanarushwa kwa ajili sisi tufanye nini? Sisi tuna akili. Sasa kwani mtu atakwambia tu Abdi Swaleh alikuwa anaswali, wewe utamwamini tu au utagombana naye? Mwache azungumze, ndio alichokiona yeye. Lakini ni mtu anajaribu kugusa, aangalie watanifanya nini hawa, kwa sababu sisi wanajua ni watu wana amani, wametulia, wanajaribu kuwagusa kwa namna yote watakayo wao. Kunapiganwa vita sehemu mbalimbali, bara wapi, lakini hapa kwetu hakuna. Ndio wakaingia watu wazipanga, mara ule amemkata yule, huyu amemkaba huyu, huyu amemfanya yule, kila siku visa haviishi. Haya yote yameletwa kwa ajili ya kutaka na sisi kuingizwa katika mkumbo, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu asituingize huko. Na kila mtu ambaye kwamba anakuja na shari kwa ajili ya kutaka kuvuruga miji yetu ambayo kwamba tunaipenda, Mwenyezi Mungu amrudishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka katika mji wa Makka kwenda Madina, hakuondoka kwa hiari yake. Kwa nini aliondoka? Kwa sababu kulikosekana raha, amani ilikosekana, ndio akaamua ahame katika mji aliozaliwa. Je, na sisi tunataka mpaka tukusanye virago tuondoke ndio tuone raha? Mtume wakati anaondoka aliigeukia Makka akaiambia, wewe wallahi, wewe ni mji ninaupenda katika miji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau wasingenitoa hawa makafiri basi nisingetoka. Lakini wapi, anatoka kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutetea maisha yake. Amani imekosekana. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, lau watu wangeandikiwa waziue nafsi zao au watoke katika majumba yao ama katika miji yao waende katika sehemu nyingine ambazo kwamba si zao, wasingefanya isipokuwa wachache tu, wasingefanya. Hata mfano ukataka kugura uende ukaketi Malindi, utaenda uketi Malindi, lakini baada ya muda utarudi tu. Kule sio kwenu, kwenu ni huku. Sasa umeharibu kwenu, unaenda katika mji wa mtu, wanajua hawa wametoka Amu, hawa wamekuja kutuharibia na sisi, na sisi hatuwataki huku. Mpaka hayo yote yafike, ni kwamba sisi tumekubali kuchezewa kiasi ambacho kwamba ni kikubwa sana. Nyumba yako unayoishi wewe nyumbani, upo ndani ya nyumba, mtu anaingia anafanya vurugu ndani ya nyumba yako, anamtukana baba yako, anatukana familia yako pale pale kwako, utamfanya nini? Utamwata? Huwezi kumwata, utamtoa. Kwa sababu gani? Anakuja kuvuruga ndani ya nyumba yako. Na hii miji yetu, lau vurugu ikafanyika langoni kule, langoni imefanyikia langoni, huku Ngadeni, lakini ikitokea kafyu wapi kuta watu watazuia langoni peke yake? Ni Lamu nzima, wataambia saa 12 mwendani. Kwa nini? Kwa sababu Lamu nzima ni kitu kimoja, langoni na Mkomani ni kitu kimoja. Askari hawezi kusema Mkomani wodi wao watoke, lakini langoni wao watoke nje, wafungiwe ndani. Hakuna. Mji ni kama mwili wa mtu, kidole kimoja kikiuma, basi mwili mzima unauma. Ukiharibika Mkomani ama ukiharibika Gadeni, inaitwa Gadeni kumeharibika, unaitwa Lamu kumeharibika. Kwa hiyo tusikubali kuona tunapoteza vitu vya thamani tulivyokuwepo navyo, amani tuliyokuwepo nayo, mambo yetu mazuri tuliyokuwepo nayo.
Usikubali kuyapoteza kwa ajili ya watu wawili watatu tu ambao kwamba wataingia kuja kuvuruga na kutaka kutuweka tuwe tufanane na miji mingine ambao kwamba ya watu wasiojitambua. Wenyewe wanaona kufanya vurugu ni kujitambua, lakini kule si kujitambua. Kupigana, kuuana kila siku, ule si ujanja wala si ukubwa wala si ushujaa, bali ni ukosefu wa nidhamu na akhlaq. Na mji wetu ni mji wa akhlaqi. Sijasikia mimi katika tarehe kwamba kuna mtu fulani, achana na wanazuoni, mtu tu wa kawaida kwamba aliua mtu. Utasikia alikaa darasani, alienda pwani, alienda kutengeneza matanga ya nini. Usikii mtu alipigana na mtu. Watu walikuwa si kwamba hawagombani, usiseme kwamba labda walikuwa hawagombani, la, walikuwa wanagombana, lakini walikuwa wanaheshimiana. Ndani ya kugombana kuna kuheshimiana pia. Sisi hatuheshimiani, hatupendani, uhasidi, kuhusudiana, hatupendeani mema. Mtu hapendi mafanikio ya mwenzake kwa sababu yeye atafanikiwa na yeye hatofanikiwa. Anayegawanya ni Mwenyezi Mungu tu. Tutendeane mema, tutakiane mema, kisha kikubwa ni kuhusiana wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Kukumbushana ni muhimu. Kule kuambiwa si kama kwamba watu hawafahamu, watu wanajua, lakini mwanadamu masumi al-insanu illa binafsihi, kule kusahau kwake ndo akaitwa insani. Hakuna mwanadamu alokamilika, hakuna binadamu yoyote ambaye kwamba amekamilika. Alkamalu lillah. Kukumbushana ni muhimu. Sasa na ule mwenye kukumbushwa na mwenye kukumbusha wote waingie katika mstari mmoja, wala si kwamba mwenye kukumbusha yeye ajione ndo amefanikiwa kuliko ule mwenye kukumbushwa. La, wote kama wewe umemkumbusha mwenzako hili na yeye atakukumbusha lingine. Kikubwa ni muishi kwa heshima na adabu, kuwaheshimu wanazuoni waliotangulia. Wewe unasoma huku, heshimu walimu wa huku, kwa sababu hawa nao wanaisomesha dini. Alulama warathatul anbiya, na tuwaheshimu ahlulbeiti rasuli hawa. Mtume ametuhusia, nimewaachia Qur'ani na watu wangu ahlulbeiti. Unakuja kwa kusema ahlulbeiti hakuna, wapo wanaosema hakuna masharifu. Kwa hiyo ukoo wenu nyinyi ndio mpo, lakini ukoo wa mtume ndio umeisha sasa. Ukoo wenu nyinyi ndio umebakia, lakini wa mtume umemalizika. Lazima tuheshimu wanazuoni wetu, tuheshimu maeneo yetu, tuheshimu wakubwa wetu, tuwahurumie wale wadogo, tuwaweke mtoto hata kama sio wa kwako, ama mtoto wako ameelekezwa na mzazi mwenzako ambao kwamba ni si nduguye, lakini ni mzazi mwenzio ambao kwamba anaweza kumweka kijana sawa. Usikasirike, kwa sababu ule kijana akinyooka matunda yanarudi kwako wewe mzazi, na akienda vibaya utatukanika wewe. Sio mzazi amemnyosha adabu kijana, wewe utakuja uende kwa ule mzazi ukamwambie mtoto wangu sitaki kugusiwa, sitaki kudariwa mwanangu kabisa. Utakuwa utengezi, unazidi kuharibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie miji yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi ya kuipenda miji yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akhlaki ya kuwaheshimu walimu zetu, atupe akhlaki ya kuwaheshimu wazee wetu, atupe na kila la kheri, atuondolee kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.